Mchukue mikono yenu yote miwili mumkaribishe Mheshimiwa Kibet Komen. Karibu sana.
Asante sana Douglas. Vijana wa mtaani mko sawa? Vijana wa nyumbani mko sawa? Mimi sitaki kuchukua muda. Mwenzangu hapa ameongea nusu saa. Yangu nitamaliza na dakika ngapi? 3.
Moja ama
3 minutes mimi namaliza, mimi naenda. Ya kwanza ni washukuru vijana kwa kukuja pamoja kwa hii program yenu ya kuungana kuja kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Mimi niko nyumbani, naitwa Kibet Komen.
Yes.
Mimi nyumbani ni kule juu, mnajua ni wapi, si ni kweli? Na sina haja ya kujiintroduce sana kusema natoka Kaliet sijui wapi. Mimi nimezaliwa hapa na hapa niko nyumbani. Niseme jambo la kwanza, mimi nimepewa kazi na governor kama director wa maji. Nashughulikia mambo ya maji kule town. Lakini wiki hii tumeanza kubadilisha mambo ya maji kule Kiamunyi. Tumeanza kuweka maji kwa mara ya kwanza kutoka hii dunia iumbwe. Tunaweka maji ikikuja polepole. Wiki hii nimekuwa na vijana kule Mang'u, barabara kutoka Sobea ikiteremka Mang'u mpaka Stobart ilikuwa imeharibika, kichaka ilikuwa imekula barabara. Tukaungana na vijana tukafyeka barabara, iko maridadi. Tulikuwa na mama karibu anganajisiwa kule. Na hii kazi yote tunafanya ni kazi ya mjumbe, lakini tuko na mjumbe poleni, alipotea na akatusahau. Huyo mtu anaitwa mama, mnasema aende asiende?
Aende mama.
Mnasema aende asiende? Mnasema mamba ni nini? Ati mumesema mamba ni nini? Hajasikia. Ati mumesema mamba ni nini? Ati mumesema mamba ni nini? Tunataka tukuambie mamba, ile siku utakuja hapa Ol-Rongai, kuja utuambie tu kwa heri ukijiendea.
Kumaanisha hakuna maji ya kuogelea.
Nimechongee barabara hapa kwa project. Akate ashukie upande ile, akienda akienda akiendanga. Na awachane na sisi kabisa.
Of course.
Asiwahi kurudi hii dunia.
Yes.
Tunaelewana namna hiyo?
Kabisa.
Mwambie Kibet amefika. Mimi bado sijaanza kuomba kura.
Bado.
Nimewachia kina Kibor watembee, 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 wapige maraundi, kamueni, fanyeni nini. Lakini siku ikifika, si mimi narudi nyumbani.
Tunafanya ile kitu.
Vijana nyumbani mnasemaje, nirudi ama nisirudi? Nirudi nisirudi? Basi nataka niwapange. Nataka niwaambie hivi. Wewe unajua Kibor pahali tanki ya maji iko hapa ama hujui? Nitakuonesha pahali iko. Nitakuonesha maji huko pahali tanki ya maji iko. Tunaongea na rais atupatie, tunataka 2.7 billion. Tutoe maji kule Chamasusu. Tupitishe ikuje Iterango kule Rongai kule juu. Tulete maji mpaka kwa Masonic tank huko. Ndio iteremuke ikuje mpaka kwa hii tanki pale kwa sabuni hapo juu.
Yeah.
Tukiiteremsha ikiteremka mpaka Losobil kona ile. Tunaelewana?
Kabisa.
Vijana, si contractor ameingia juzi wa barabara? Amenituma na pesa yenu kwanza. Anaitwa Sami. Wakati nimeng'ang'ana kutoa barabara kutoka Lame kule juu, nasikia tu Chebora akiongea, sisemi kitu. Wale tumekuwa na wao wakati PS wa finance amekuja kwangu kule juu kututembelea, tulimbembeleza na akatupatia pesa. Tano hiyo unajua hiyo maneno. Amekuja kwetu kule mara mbili, tukamuomba akatupatia pesa. Sasa hii wiki tunaanza pale juu kwa Ulungo, contractor anarudi.
Hii ingine kuanzia pale juu karibu kwa Lasoi, contractor anarudi, tulete lami mpaka kwa Gitau.
Kabisa. Hata ndio mchanga ndio barabara imeharibu ndio michanga yenye ime.
Mimi nimesikia jana Chebora akiongea akiwa kwa harusi hapa chini, ni vile tu nilikuwa Kericho, ningemwambia my friend, ujui pahali hii barabara imetoka.
Of course.
Kibor, tutakutengenezea lami mpaka kwako kwa mlango, so relax.
Walai, wow.
Kibet ako wax. Na mimi siongeangi sana na ndio sijaanza campaign. Ile siku nitafika, kama wiki hii nitakuja na contractor hapa, uniambie jina yake kama unamjua. Si mimi ndio namjua, si mimi ndio nimemleta. So relax my friend. Tuliza. 2042 huko kuja tutakupanga. Lakini kwa saa hii
You are the one. Semeni, you are the one.
mambo ni ngori. Wakati GDC ilikuwa inataka kututoa hapa, wewe ulikuwa wapi? Si tungekuwa tumehama. Mimi nakuuliza, wakati GDC ilikuwa imesema tuende, uliweka kifua yako huko ama ni mimi? Ulisikia? Ehe. Sasa wamesema ati tumalize uchaguzi ndio tuende. Mimi nimeambia GDC hivi. Nataka unisikize vizuri. Wakati GDC wameleta kifua hapa, nataka nikupeleke pahali nimejenga nyumba yangu huko. Kwa nini sijawahi kumaliza? Kwa sababu wameniambia wanataka kuchimba hapo.
Wow.
Nikamwambia sitamaliza. Lakini nimesema raundi hii tutaenda mpaka kwa meza. Wakitaka kusema tunasema. Na tunawaambia hivi, sisi wananchi wa Ol-Rongai hatutoki hapa kamwe. Na hatuhami. And it is simple as that.
Okay, ya
So kabla mtu kuja unipange hapa uniambie,
Bora yuko hapa Yami.
Sikie. Kabla mtu hajakuja kunipanga hapa, nataka niwapashe. Nimeitwa GDC, nimewekelewa pesa kwa meza, nikamwambia kwendeni kabisa. Sichukui pesa kwa sababu nimezika wazazi wangu hapa. Niende naye wapi?
Your own choice, your own choice.
Niwatoe niwapeleke wapi? Sisi kwa hizi
Kibanda yako huku.
Tusikize, tusikize mheshimiwa, tusikize mheshimiwa.
maboma zetu hapa mumezika wapendwa wenu, si ni ukweli? Sasa mlikuwa mnataka niwapeleke ka? So I want to tell you, wananchi wa hapa nyumbani, mrelax. Tuko sawa?
Mama.
Leo ni siku ya mpira, kuna finali. Si namna hiyo? Nataka hii story tumalize mapema, tuende tuangalie mpira. Mimi niko Spain, wale wako Argentina, shauri yenu. Lakini ikifika Disemba, bas mimi nakuja nyumbani. White House nimewafungulia kiosk huko, endeni mkule. Na mkule vizuri kabisa bila wasiwasi. Ikifika siku ya kura, my friend.
Mnipige leo. Ni wakuita kiboko.
Yaani Kibor, wewe umetoka Kisarana huku unakuja unasema uongo kabisa. Na mimi nakuangalia tu vizuri, how surely. Wewe umefika hapa, tumekukaribisha, relax, kuja tukuonesha vile hii dunia tunaipeleka. When time for election comes, we will teach you how we do our politics. In the meantime, wewe fungua kiosk, tutakumanga tu polepole tu namna hii namna hii namna hii namna hii. Mimi nimemaliza yangu. Vijana, mimi nimewaletea mchango yangu ya 100,100.
Wapi makofi? Wapi wewe? Wapi wapi wapi? Kelele, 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 kelele.
Ka. DJ, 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 DJ. Nasema kaende ka?
Kaende.
Kaende ka?
Kaende.
Kaende ka?
Kaende.
Mimi siwezi pangwa kutoka kule nje. Mimi niko nyumbani hapa na hakuna mtu atanitisha hapa. Hapa siku ingine hakuna siku, let me tell you, siwezi kutishwa hapa nyumbani. Siwezi kutishwa nyumbani. Nitishwe kona ingine. Vijana mko sawa? Hapo iko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kaende ka?
Kaende.
Kaende ka?
Kaende.
Kaende ka? Mtu asijaribu kunitisha hapa. Hapa niko nyumbani na sitishwi na sitatishwa.
Hatukutishi baba, tunakupenda.
Ndio.
Nataka nione mwenye atakuja
Si ndio hiyo?
Inaitwa injection.
Si ndio hiyo?
Sababu hamjui kenye mnafanya.
Basi. Si tumemaliza hii maneno?
Tusikize mheshimiwa sasa, tusikize mheshimiwa tafadhali.
Si tumemaliza hiyo ripoti, hiyo maneno? Kuna maneno? Sasa mimi nataka tuelewane hivi. Wiki hii nitakuja na contractor ya barabara hapa, tuone wale vijana wataandikwa kazi kwenda kufanya kazi huko. Ndio mjue mwenyewe mwenye hapa ni nani. Nimesema nitafika na contractor. Nyinyi vijana kwa hii kikundi yenu, tutaona vijana wengine wapate kazi. Si namna hiyo? Shida iko wapi? Kuna shida? Si tumemaliza jameni? Si hapo ni sawa? Mambo ni moja si moja je? Kibet ni fire si fire? Fire si fire? Mimi ndi mwenyewe na hapa sitishwi na mtu, my friend. I am at home and nobody can tuja me here. Jaribu mimi pale pengine, lakini Ol-Rongai never, never, ever, ever. Mtajua kuna mwanaume hapa. Si tumemaliza? Si tuendeni tuangalie mpira. Eh? Ati? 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 Wewe Kibor, chunga hii vijana, wapatie ya mpira. Kibor, wapatie ya mpira. Nitakuongezea 10, uongezee ingine.
Wapi